Masanja Television, we do gospel.
Yes, karibu sana mtazamaji wa Masanja TV. Naitwa Evans Job, Evans Kazi. Hii ni Masanja TV, wakati wako wa wewe kupata kufahamu mengi kutoka kwenye industry ya muziki wa Injili hapa nchini Tanzania. Na leo nimepata fursa ya kuwa na moja kati ya mtumishi wa Mungu. Yeye ana karama mbili ama anatumika kwenye huduma mbili tofauti. Ni pastor lakini pia ni mwimbaji. Anafahamika kama Nicodem Mwahangila. Nipo naye hapa Pastor. Shalom.
Shalom, shalom.
Zima.
Tunamshukuru Mungu anatusaidia. Mungu akubariki.
Amina sana. Kuna connection yoyote kati yako wewe Nicodem Mwahangila na Christopher Mwahangila?
Yeah, Christopher Mwahangila ni mdogo wangu aliyenifuata mimi.
Yes.
Yeah, tumezaliwa baba moja, mama moja. Ukimwona yeye kama ana mwili kidogo lakini ndiye amenifuata.
Wewe ndo mkubwa.
Mimi ndio mkubwa, mimi ndio manyota.
Sawa, yeye ndo manyota mwenyewe, yani yeye ndo mfungua malango, alafu anafuata Christopher Mwahangila. Kiufupi kwamba ni ndugu. Wewe unafanya karama, unatumika kwenye karama ya uimbaji, pia vile vile ni mchungaji. Tuanzie hapa, unawezaje kuyahendo yote haya yote mawili kwa wakati mmoja? Unawezaje kuyafanya yote mawili haya?
Asante. Kwanza kabla sijaitwa kwenye huduma ya uchungaji, nimeanza kuimba muda mrefu sana. Hata Christopher Mwahangila ndio alikuwa mastedisho wangu anacheza.
Okay.
Mimi wakati na Dar es Salaam niliwatoa kule Mbeya, amekuja hapa. Mimi nikarudi nikamwacha na rekodi za kwake. Kwa hiyo nilianza uimbaji kabla ya uchungaji. Kwa hiyo baadaye Bwana ameniita kwenye wito wa uchungaji, lakini huduma yangu ya uimbaji imenitambulisha sana ndani ya taifa langu, nje ya taifa langu. Kwa hiyo sasa huwa napenda sana, nawaambiaga hata washirika wangu, siwezi nikahubiri kabla sijaimba mahali popote, kwa sababu hii huduma ya uimbaji inatambulisha huduma. Ndio ilikuwa ya kwanza, ndio nimebeba uchungaji, mimi ni mwinjilisti sijui nani. Kwa hiyo mahali popote, saa nyingine nashukuru saizi kwa mialiko ambao nakwenda labda ya hapa na pale, sijawahi kuitwa kwenda kuimba tu, mimi naitwa kwa vyote viwili. Kwa hiyo nakwenda kuimba, lakini mimi mwenyewe mhubiri. Na nikienda mahali popote lazima niimbe, ndio siwezi nikahubiri kabla sijaimba, iwe niko kanisani au nimealikwa. Nafikiri wanaonifuatilia wanajua hiki kinachoongea kwamba naweza nikahandle vyote kwa pamoja.
Sawa. Umeongelea kitu pale, kitu fulani special sana ambapo watu hawafahamu sana kuhusiana na hilo kwamba umeongea. Umesema Christopher Mwahangila alikuwa steady show wako. Eh? Ni kabisa yani.
Yani hata ukikutana naye, niko saizi niko hapa Dar es Salaam nahubiri kanisani kwao hapo. Hata ukimkuta anasema namshukuru, niko na kakangu aliyenifundisha kazi.
Okay.
Kabla sijaanza amenifundisha kazi. Anapiga albamu ya kwanza, mimi ndo naipeleka kwa wasambazaji ambao wanasambazia mimi, hawa kina Umoja, kina Mama. Amepiga ya pili hivyo hivyo, akapiga ya tatu ambayo ilikuja kumchomoa Mungu ni Mungu, ambayo ilikuwa inasambazwa na Mbogo. Sasa yeye ikamchomoa na kumtangaza. Kwa mimi ninafurahi sana ninapoona mtu ambaye nilikuwa naye nimeanza naye amechomoka sasa. Yuko juu, Mungu amembariki, jina lake ni kubwa, anayetukuza. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata mtu nikisema mimi Mwahangila anasema Mwahangila Christopher mkoje? Tayari Mungu lakini nashukuru kwa sababu amepita kwenye mikono yangu kwenye kazi kabla hajaanza mafuta, na mimi kumbe na mafuta ya kuachilia na watu wakachomoka.
Sawa. Mziki sasa hivi umekuwa sana, hususan yenyewe watu ambao mlianza zamani kidogo, na umesema kama ulianza kabla ya Christopher Mwahangila, manake ni wa zamani kidogo kwenye mziki wa Injili. Mziki umebadilika sana, watu wanakuja wapya, wanafanya vitu vikubwa, mziki unaenda mbali zaidi. Nyie ma legend mmejipangaje kuendana na kasi ambayo inaendelea kwenye mziki wa Injili?
Kwanza nashukuru kwa swali hilo. Ni kweli mimi nimeanza kuimba muda mrefu mpaka sasa na albamu zisizopungua 7. Na kwa sasa hivi muziki umebadilika kidogo. Tulikuwa tunaingia mikataba kwenye makampuni zinauzwa CD tunagonga, lakini sasa hiyo imekufa, hakuna masoko hayo. Tuko huku kwenye ya kumbe unajua ambacho, na kuna watu wanaibuka wanakwenda wanakuja vizuri, lakini ambacho mimi napenda kuambia watu ni wachache pia, wengine wanaibuka, lakini kuna wengine wanakuja wanaimba. Nimefuatia kuna waimbaji wengi ambao wanapenda kushauri. Unakuta mtu ataimba hakuna mahali alipomtaja Yesu hata mahali pamoja, lakini kuna watu wanaimba wanakuja, vijana wanaibuka wanamtaja Yesu, nakuta wimbo upo una nini. Hata sisi tumeanza huko zamani, nakuta yeye kweli kweli kweli. Kwanza mimi ninafurahi ninapoona kuna Mungu, kwa sababu hii kazi inakwenda kwa vijiti, leo huyu, kesho huyu, kesho yule.
Hata nikaaga na wadogo zangu naambiaga hata kina Kristo kwamba hapo ulipo sasa hivi hebu fanya mambo yako, sababu kumbuka kabla wewe kulikuwepo watu. Kwa kuna watu watakupokea na wewe kijiti. Kwa hiyo tunaomba watokee watu namna hiyo, wanakwenda. Kwa na mimi naona kuna watu ambao walikuwa wako chini yangu sasa wameinuka, lakini napoona wanafanya kazi ile ile wanamuimba Yesu. Hawaimbi vitu vingine kama wengine wanaoimba, unakuta ukiimba hujaimba Yesu utapiga tu muda mchache jina linapotea. Lakini kwa nini mimi bado nipo? Mimi sipotei. Namuimba Yesu yule. Kwa nini hawa vijana watakuja wataimba, unakuta jina lake linakwenda linakwenda? Ni mtu ambaye anaimba Yesu. Na sisi wengine tunafurahi, na ni kweli kuna ushindani mkubwa sana. Na vijana wameibuka, wana mafuta, wanaimba, wako vizuri.
Imekuwa changamoto sasa hilo jambo kwamba watu wanaimba bila kutaja jina Yesu. We pastor unalitazamaje?
Yaani huo ni usanii, mimi nasema ni usanii. Unajua kuna usanii, neno usanii lina maana mzuri lakini ina maana mbaya. Msanii ni mtu anayetengeneza kitu cha uongo kinafanania na ukweli, ndio maana yake. Lakini sasa kuna watu wameingia kwenye gospel pia nao wanafanya kitu namna hiyo, ambacho wanakuja huku kwanza maisha yake ya kiroho ndio kama hivyo, lakini anaweza akaimba kitu akabumba kutuka kitu fulani hakana Yesu ndani yake. Wewe ukajua anaimba huyu ni Yesu, hapana, pale hamna Yesu. Tunaigiza tu, ambapo hata Biblia ilisema siku za mwisho watatokea. Kwa hiyo wapo watu, lakini naamini kama wapo hawezi wakadumu. Yesu aliyetuita namjua. Lakini wapo nafahamu mwingine wanaimba hapo, sitaki kutaja majina ya watu kwa sababu niko sitaki, lakini wapo na najijua mwingine anasikiliza. Hebu anaimba ataje Yesu. Mimi usipotaja Yesu na msimamo wangu, wala sikuamini kama una Yesu au umeokoka. Bana, najua wewe ni msanii tu ambaye labda unatafuta, lakini utapiga utachomoka, kesho unafutika. Wala hutaendelea hata siku moja.
Sasa nyie watu ambao mlitangulia kwenye mziki wa Injili na mnajua misingi ya mziki wa Injili, huwa mnapata nafasi ya kuwashauri ama kuwaambia hao ambao wanaimba nyimbo ambazo ndani yake hazina ujumbe Yesu wala hawataji jina la Yesu?
Kuna wanaosikiliza ushauri, lakini kuna mtu mwingine asikilize ushauri, anaona naye ametoka naweza.
Ushawahi kumshauri mwimbaji yoyote ambaye hataji jina Yesu afu aka ignore, akawa kama ana time na wewe?
Wapo ambao ukimwendea unaambia bwana, unapoimba nyimbo hii badilisha kidogo, taja Yesu. Atatoka hapo kidogo asema umemsikiza mchungaji Mwahangila bwana.
Kama nani sasa?
Sasa hapo ndugu huku nakwenda kwingine hana.
Kama nani sasa ambaye jina anaimba nyimbo ambazo hataji jina Yesu alafu ile ukimshauri anakula kona kidogo?
Sasa kutaja inakuwa ni shida kidogo.
Ila wapo wanaokukwaza.
Wapo sio wachache, wapo wengine wameanza hata kwenda kuimba kwenye fiesta, nilikuwa naona si wapi huko, sijui huko wapi huko, wanajijua wenyewe sasa huko. Sasa mtu tayari umeokoka gospel na kwenda unapiga sijui manini huko, hapana. Kwa hiyo Mungu atusaidie, nisitaje sana, ila mimi wapo ambao naambia Mungu, kwa nini wanalichafua jina lako alafu nawaacha Mungu, kwa nini usiwafutilie mbali? Lakini naona kuna wengine tayari angalau wanafutika futika, tukicheki kwenye mitandao yetu huku. Ni kweli alikuwa ananiambia mwenzako mfanyakazi wa kampuni moja anaitwa Bwana George, alikuwa ananiambia kitu kimoja kwamba kuna watu wengine wanaweza kawa anaangalia nyimbo yako anadonoa tu, anadonoa anapita, ile nyimbo haiwezi kaingiza vitu vyovyote. Sasa kuna watu wanadonolewa tu, akiangalia tap, mbona anaimba ujinga huyu? Anakata, anaenda mwingine, anaenda mwingine. Kwa hiyo wapo ambao unaweza kuona kule labda na view nyingi na nini, nikapata okay, ndio maana naweza nikaona moja mbili tatu, mtu anadonoa tu, maana hakuna kitu ambacho kinamfundisha mtu kwa habari ya wimbo wa gospel. Gospel maana yake ni injili, nyimbo za injili. Mtu anaimba tu ataji Yesu. Sasa mtu ambaye yuko rohoni kama mimi, siwezi nikafuatilia wimbo. Mimi ni mchungaji na mwimbaji. Natamani uimbaji ni huduma kama huduma zingine, sawa na mchungaji, sawa na askofu, sawa na mwinjilisti. Ndio maana nasema simdharau mwimbaji kwa sababu naye ni utumishi. Sasa kuna waimbaji ambao wanadharaulisha huduma ya uimbaji wao wenyewe, inaonekana ni wasanii. Mimi nasema simuite mwimbaji wa gospel msanii, yule ni mtumishi, yule ni mhubiri, yule ni kama mchungaji, kama nani, usimdharau. Lakini kuna mwingine kulingana amechukua huduma yake kama ya usanii, ndio maana utakuta hata waimbaji hawa wasanii tu, lakini si wasanii, ila kuna wasanii wamo ambao wanaichafua tasnia mzima ya mziki wa tasnia gospel.
Sawa, upo Dar es Salaam unasema huduma ipo Mbeya. Unaweza ukatuambia huduma inaitwaje, inasimamiwa chini ya uangalizi wa makanisa gani na vitu kama hivyo. Watu walio Mbeya wanaweza wakakupataje, ama watu ambao wapo Dar es Salaam wanaweza wakupataje kwa mawasiliano yako zaidi ili kupata huduma za kiroho?
Asante na asante ndugu mtangazaji wa channel ya Masanja TV. Kwanza Mungu akubariki. Uliponipa fursa kwamba nije nikatetemeka sana. Kwanza nikasema mimi ni nani kwanza? Mimi ni nani? Nikatetemeka, hata ukana wewe hapa najisikia furaha sana. Niko pale Mbeya mjini, ukifika Mwanjelwa Mbeya mjini, niko uwanja wa airport ya zamani pale pale Mbeya mjini, na niko chini ya kanisa la TAG, Tanzania Assemblies of God. Kanisa langu linaitwa TAG Deliverance International Christian Center, TAG DICC. Ukifika tu Mwanjelwa kama mtakuja Mbeya, nawaambiaga watu Jumapili barabara zote zinakuja kwa mchungaji Mwahangila. Tumejenga kanisa zuri, waambie tu madereva bajaji, bodaboda pale Mwanjelwa, naenda airport ya zamani, kanisa zuri lililopigwa msauzi wa bluu, kanisa la kifahari kwa mchungaji Mwahangila, wanakuleta mpaka pale. Lakini pia unaweza ukanipigia simu, ndugu msikilizaji wa Masanja TV, unaweza ukanipigia simu 0756 27 30 49. Hiyo ni namba yangu ya Voda, inapatikana muda wote, 0756 27 30 49. Lakini karibu kwenye channel yangu pia ya YouTube, andika Nikodemu Mwahangila, utakutana na nyimbo zangu album zote 6 na zingine ya 7 iko inakuja, na mahubiri na shuhuda za watu mbalimbali. Lakini pia kwenye Masanja TV utakutana na mahubiri. Nashukuru watumishi wa Mungu hawa wamenipa nafasi ya kusema nawe. Nimezungumza, fuatilia Masanja TV, nimeomba na watu wengi. Mungu akubariki sana. Karibu sana Mbeya. Hata mtangazaji ukifika pale Mbeya Jumapili, barabara zote zinakwenda kwa mchungaji Nikodemu Mwahangila.
Nashukuru sana mchungaji. Karibu sana. Aisee, nilikuwa na pastor lakini vile vile ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania. Ni legend kidogo. Ni kaka wa Christopher Mwahangila. Yeye anafahamika kwa jina la Nikodemu Mwahangila. Mfuatilie YouTube upate nyimbo zake zaidi, ubarikiwe na uhudumiwe. Endelea kutazama Masanja TV. Naitwa Evans Job, Evans Kazi. Bye.
Masanja Television, we do gospel.